Kwa Ndutu.
Ngoja kwanza. Nimeona kuimba ndo kunalipa. Na unajifanya bingwa wa kupenda. Drums kidogo. Tupo sawa? Na unajifanya bingwa wa kupenda. Vibe sasa, au hamna mabingwa humu? Haya, tunaenda sasa. Fanyeni mimi ndo Aslay. Na unajifanya bingwa wa kupenda, kumbe bingwa wa kutenda kuliko kupenda. Tena una sifa ya kuokota kama defender. Umeua wengi ila kwangu umedunda. Na tena sitaki nizikwe na kilo 2 kwenye mfuko. Mama, sitaki familia inune kwa sababu yako. Nana ananitegemea mama. Nikifaa atalia sana. Kuku wa kizungu chinja jana tabu. Kuku wa kizungu chinja jana tabu. Asante. Mnasikiaga suti bega, mmeiona suti shingo? Hii ndo suti shingo sasa. Tupo weekend, kama unaamini upo kwenye weekend piga kelele. Haya, weekend hela.
Disappear from social media and do this instead. Be richer than your friends mastering AI tools, spending only 15 minutes a day. First,
Unafurahia weekend, umeingia kwenye show, nunua hata kinywaji. Leo weekend unajua kabisa kesho naamka na budget na kunywa supu na kitu fulani. Sio umemaliza wiki ya kazi, unaamka weekend unakuwa na kazi ya kukwepa wenye madeni. Akija mwambieni sipo, upo, toka ulipe madeni. Na juzi nilikuwa na safari nimeenda Kigoma, na wakati naenda Kigoma nikaja kugundua mzigo ukiwa nasafiri nao huwaga ni mzito kuanzia unapotoka nao nyumbani mpaka unapofika stendi. Pale mzigo ni mzito sana. Lakini wanapoanza kukunyang'anya wale wanaokupokea pale, oya moshi, oya achia moshi wapi hii Kigoma wewe? Hii Kigoma bana. Afu wale jamaa waga si wana nini? Yaani wenyewe wanakupangia safari. Mwamba anaweza kachukua tu begi lako huyo kapandisha kwenye gari la moshi. Oh, mimi naenda Kigoma, mwingine akushika, achana naye, hana akili ataleta begi. Yaani hana akili na arudishe begi. Au wewe ndo unaniona mimi punguani. Na nikapanda gari, unajua ukiwa stendi nikanunua, yani nikaamini pale ndo nikajua stendi kuna baadhi ya vitu hauruhusiwi au hautakiwi kununua kama uvijui. Mimi nilijichanganya, nikanunua headphones pamoja na power bank. Oya, vile vitu huaga ni vizima wakiwa wanakutestia. Yaani hivyo wanakutestia muziki unasikia JBL 7500. Nyie power bank anakuambia hii inajaza simu 4. Kwa kuwa ni wewe lipa 5000. Bro, gari linavyoanza kuondoka, yani kama vile gari linavyoacha stendi, ndivyo muziki na biti kwenye headphone vinaachana. Yaani mwanzo wakati akutestia ilikuwa welcome to America, ding ding to America. Ikisha toka stendi na welcome to America, America, America. Nikasema fresh, kikubwa na mimi nimempiga kwenye power bank. Kwa kuwa power bank wakati anitestia ilikuwa na asilimia 98. Nikasema niijaze hadi 100 alafu ndo nianze kuitumia. Nimeiweka kwenye gari dakika 5 ipo low battery. Mpaka shindwa kuelewa kati ya power bank na gari nani kamchaji mwenzake? Pale ndo nikakumbuka jamaa alikuwa ananiambia bro, nakuuzia hivi utanikumbuka, huku akitabasamu. Na kweli nilimkumbuka. Au sijui kwa nini wakati wanakuuzia, yani wewe unakuwa unaona ni washamba tu, hawajui chochote. Ukishaona umepigwa ndo kumbe haya jamani majanja anajifanya mafala. Nimeakalili, unasafiri mwakani, kusafiri tena mwaka ule. Na lile gari nimepanda ilikuwa na changamoto moja ya redio. Yaani redio iliyokuwepo mle, si ni redio gani? Ilikuwa inashika chaneli 2 tu, ya Kiislamu na ya Wakristo. Alafu tunavyozidi kwenda inakuwa inajibadilisha kila baada ya dakika 2. Sekunde 2 inabadilika, sekunde 2 inabadilika. Kwa hiyo tulienda njia nzima tunakula mawaidha, tunakula na mahubiri, yani kwa wakati mmoja.
Yaani unasikia tu na Bwana akasema inna lillahi. Ndipo Petro akasimama kwa uchungu akasema, watatu watatu tunakula sadaka. Wanafunzi walipomuona wakamwambia, Bwana, tunafunga Ramadhani, Shabani na mwezi gani? Na Rajabu. Rajabu anafungaga au Rajabu ndo anafunga? Huwezi amini nimesahau. Wewe ungeweza rudisha hela. Wewe mwenyewe hapo unajuta kukaa hapo. Sema kati ya vitu ambavyo mimi napendaga ni kukaa regular. Unajua ukiwa regular kwenye show kama hivi unakuwa una faida vitu viwili. Cha kwanza, una enjoy show. Au cha pili unafanya utalii wa vichwa vya watu mbele. Yaani kuna mtu unasema ndio yule ni VIP ila ana kichwa kibaya. Hela kila mtu unaweza kupata muda wote, ila duniani hamna sajali ya kichwa. Yaani ukiwa na ndonga kama yangu bro, tunakuzika nayo. Hata uwe na hela gani. Una kichogo, una kichogo, tena tuna chogo ndingo. Hatari hiyo. Na duniani kote, yani nimekuja kuamini Tanzania sisi ni watu ambao tumewekeza kwenye mdomo tu na sio vitu vingine. Ndio maana dunia nzima kwenye maendeleo ya sayansi na teknolojia walitengeneza maroboti kwa ajili ya kufanya kazi, kurahisisha kazi. Tanzania sisi tulitengeneza roboti kwa ajili ya kuulizana maswali. Na yule roboti aliulizwa maswali hadi akapaniki. Yaani ilikuwa inafikia hatua, mambo vipi, kwani unatakaje?
As Phillips takes it up, oh, and he manages to mark his man over there.
Watu wakaanza kuuliza maswali ambayo sio ya msingi. Robot, umesoma reproduction hata wewe. Na tushukuru Mungu yule robot aliwekewa sauti ambayo haikujulikana ni kabila gani. Ingewekwa lugha, yani sauti ambayo ingetumika kwa robot ingekuwa ni ya Waha, watu kutoka Kigoma. Isingekuwa tena mnaongea na roboti, mngekuwa kama mnabishana. Unafika robot, mambo, bana hii. Poa. Robot, unaweza ukatuambia Tanzania ina mikoa mingapi? Bana wewe naye. Kwani hauijuiga? Ni 7 au nimekosea? Ewane beti loga. Yehe, mpo watatu. Kama shida huyu ni robot ama ni ndugu yake na Ndalo? Na wasanii hawa ma DJ wa singeli sasa hivi wanaanza kuharibu vitu vingi vya serious. Yaani sasa hivi kuna huu mtindo, kikitoka kitu, yani mtu imetoka muziki fulani au biti fulani, linachukuliwa lile linachanganywa, linakuwa kama la singeli. Mpaka kuna baadhi ya vitu tena vimekuwa vina ladha. Unakutana nyimbo tutaonana tena, ni ya kawaida, yani ukisikia unapata feeling nipo msibani. Lakini kuna watu wakupiga tu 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 tutaona tu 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 tu. Yaani mpaka unasema unatoka upo msibani tu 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 tutaonana tena. Maskini udongo na meza yani. Hadi kwenye taarifa ya habari, mfano kuna biti hili hapa. Hili safi safi. Hapa kila mtu anajua ni taarifa ya habari. Vitu serious. Watu wa singeli hawalioni hilo. Yaani wenyewe wanatamani taarifa ya habari ingesomwa kama singeli. Yaani taarifa ya habari tungekuwa tunaisoma hivi. Ai mama. Karibu mpenzi mtazamaji, kabla ya habari tupate muhutasari. Uko Kigoma, we kumlazi, habari imechelewa tena, kumlazi. Watu wawili waandamana huko Kigoma, waiomba serikali iwasaidie sana. Wakubwa kwa wadogo wanataka kote mambo, yani wanaona nene. Nikiripoti kutoka Kigoma, mimi ni Joji Marato hapa we katika michezo na burudani. Swali la leo naomba kujua nani kati ya Simba
Kijaji.
Makofi, makofi. Nikisema ubaya unajibu ubwela. Ubaya, ubaya, ubaya.
Hii ni tabia malaya malaya.
Wananchi niwaambie, niwaeleze, wananchi niwaambie, niwaeleze, GSM ameshindikana apewe timu Ulaya. Huyo Dube ameshindikana apewe